Taratibu mama yangu Malkia Khadija Omar Kopa yupo hapa, kaja kwa binti yake naye kuja kumsindikiza. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Za kupendeza.
Na uzuri unachangia.
Hivi mama, kipindi hicho nyinyi labda ndoa yako ya kwanza ile, hizi saba ilikuwa mnakaa kwa staili gani na mkitoka mnatolewa kwa staili gani?
Sisi enzi zetu tulivyokuwa tumeolewa, siku 7 unakaa nyumbani, unapikiwa, unafanyiwa kila kitu. Yaani hupiki mwenyewe kila kitu, maana kwanza unatakiwa uilinde hina yako kwa mumeo. Muda wa siku 7 unapikiwa, unafuliwa, unafanyiwa kila kitu. Basi kishamaliza hapo unakabidhiwa jiko lako, na huku unafundishwa fundishwa vitu vingine labda walizosahau kukufunda wakati kabla ya kuolewa. Basi
Kuna baadhi ya ndoa tunaona watu wanafunga ndoa leo, siku ya pili, siku ya tatu kwa barabarani anazurura anahangaika. Wale wanakuwa ni wale wa aina gani?
inategemea na utamaduni wao. Kuna wengine labda ni utamaduni wao, ukishaolewa basi umeolewa. Lakini sisi Waswahili hasa wa pwani, utamaduni wetu ukishaolewa wote unakaa ndani kidogo, na hata makazini kwenye kazi za kuajiriwa unapewa ruksa wiki moja unapewa ruksa pengine. Lakini kama ikiwa kama kazini kuna mambo muhimu unaweza ukapewa labda siku zako 3 ukarudi kazini, lakini wiki moja makazini unapewa ruksa, unakaa nyumbani na mumeo, na mwawe na mumeo, tunakwenda wapi, tunarudi wapi, tunafanya nini, ndio hivyo.
Hivi kwa nini wasichana sasa hivi wakisikia tu kuolewa mke wa pili yani hawataki, wanaruka na ni sheria ambayo ipo?
Kutokujua dini. Kama sisi tulo Waislamu tunamwamini Mungu na tunaamini vitabu vyake na tunaamini sheria zetu. Haina tabu. Lakini vile vile na kutokujua dini na kutokujiamini. Mwanamke unajiamini wala hujali, awe nao 12 wake. Lakini we mmoja pia ni mkewe.
Na vile ambaye labda mtu mke wa kwanza anarizia, haya mume wangu kaoe mke wa pili, lakini mke wa pili akiingia ndani na kuaga vishindo, hivi ile huwa ni nini?
Hajiamini, hajui kama alilomtendea mwenziwe labda na leo itamtokea. Anakuwa hajiamini tu, lakini kama unajiamini wala hamna tatizo la kugombana. Mke wawili, watatu, wanne, sheria wake wanne, alete tu. Wanaweza wakaondoka wewe wakabaki. Ukabaki wewe na tabia zako nzuri zile zile, na hakuna kizuri zaidi ukakiongeza zaidi. Wala usijali, nenda kwa mkeo sina. Hicho ndo wanachokosea watu wakiolewa mke mwenza. Anaanza nenda kwa mkeo, sini na nini, wewe sini na nini. Hata wewe endelea na mapenzi yako yale yale na mumeo, ucheke, furahi. Kama kulikuwa unafanya mambo mazuri, zidisha wewe zaidi basi.
Hivi kikawaida labda binti anatakiwa aingie kwenye ndoa akiwa na umri wa miaka mingapi? Kwa sababu tunasikia kwamba mdogo ameolewa.
Kisheria wanasema mtoto akishakuwa ni miaka 18. Sheria si ndio mtoto akishakuwa, ndio kisheria zetu za kiserikali. Kwa hiyo kuanzia hapo mtu anaweza kuingia kwenye ndoa, lakini kuolewa mtoto miaka 14, 15 anakuwa bado mdogo. Lakini sema tu wengi wao wanapenda mtoto kidogo avute vute angalau miaka 20 inakuwa ni vizuri zaidi.
Basi mama, nisikuchoshe, tukaendelee kumsubiria Paula na Bwana Ali, tu enjoy, twende nyumbani tukapumzike.
Inshallah.
Basi alikuwa mama yetu Bi Khadija Omar Kopa.